Kwenda kucheza ugenini. Haswa hapa. Fainali Tanzania tumecheza sisi tu mpaka leo. Kwa hiyo tuna haki ya kuendelea kujivunia kwenye ardhi yetu.
Ubingwa upo au wa ligi kuu?
Ubingwa upi kwanza? Maana ubingwa kwa aina nyingi.
Ubingwa wewe unazungumza unataka
Kuna ubingwa wa ngao ya jamii watu washachukua wanao kabatini, ndio wanahangaika nao. Yaani kama kuku anataka kutaga yai kila anataka kuweka alikai. Anaona hapa litapasuka anahangaika hangaika. Huo wanao kabatini. Lakini ubingwa wa ligi kuu alichukua yeye mara tatu kisa hizi uko mezani. Kombe la mwaka huu je jipya. Yaani sisi hatujawahi kuchukua vitu yuzi. Yaani ni wape Watanzania wajue toka tumeanza ligi imeanza 65, bingwa wa kwanza Simba. Yaani ule mwali anaanza kudesigniwa kwenye nchi yetu. Yaani mpira toka tunaanza, bingwa wa kwanza Simba, wa pili Simba, mara hizi mbili mfululizo. Wa tatu Cosmopolitan.
Hawa Kariakoo.
Oh, nisikilize, sio Kariakoo hawa. Si nimekwambia hichi kikundi cha wauni. Hii sio timu ya mpira, ndio historia nakupa hapo, naamini kwamba hii sio timu ya mpira. Ligi imeanza 65 mpaka sasa tuna miaka 59. Bingwa wa kwanza Simba Sports Club mdao anaitwa Sunderland. Sababu tunatawaliwa na wazungu hapa. Jina hilo tumepewa na Waingereza na timu huko Ulaya imeshuka daraja ilikuwepo Uingereza huko. Sawa? Bingwa wa kwanza sisi mwaka 65 tumechukua mwali mbichi anadisainiwa, tumemweka Msimbazi. 66 tumemweka Msimbazi mara mbili mfululizo. Mwaka 67 Cosmopolitan hiyo timu manake saizi iko mtaani tu. Ndio bingwa wa tatu kwenye nchi hii, bingwa wa pili. Hapo bwaga bwaga hayupo au Mateja FC wazee wa kujiunga hapo hawapo, ili wajue kwamba hii sio timu ya mpira. Wao ndio kwanza wanalima miogo huko, Msanga huko. Sawa? Ikwilili huko kwa Mzee Mpili wanalima ufuta huko. Hawapo kabisa. Yaani hawajulikani. Sawa? Mwaka wa 4 ndio wanakuja kuchukua wao ubingwa. Hasa hiyo timu ya mpira. Alafu ukija kuangalia kwenye takwimu mpaka sasa eti wao ubingwa mara 30.
Ndio hao mabingwa wa kihistoria.
Ndio nisikilize basi. Bingwa wa kihistoria hata walevi pia kuna mabingwa wa kihistoria kwa kulewa sana. Wapo. Mateja wako pale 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 Temeke hospitali Masadoni wanakokula madawa pale ili waondoe ile hali halisi. Wana pale kila siku wanajidunga alafu wanaenda pale wanaenda kupewa dawa za kupunguza kasi. Pale wapo kibao. Lakini pale mabingwa wao wapo pale kwenye Mateja. Kwa hiyo sisi ndo majiant kwenye taifa hili. Huwezi kuwa bingwa mara 30 alafu kila bingwa unapigwa mark time. Toka mwaka 98 mpaka leo robo finali wamekuja kuigusa juzi 2024 kweli? Miaka 25 huijui robo finali ya klabu bingwa. Hiyo timu ya mpira. Hicho si kikundi cha wauni. Ndio maana tuwaambie kwamba wenye zamana wa mpira huu tunaomba mtuheshimishe, tumerudi wenye mpira wetu. Ligi ilipanda mpaka nafasi ya 5. Sisi ndio tumesababisha kupeleka timu 4. Tumewachia wana Azam miaka 5 wanapiga mark time hapa. Watu wanaambulia kushika mkia kwenye makundi shirikisho. Na kati walikuwa klabu bingwa miaka 4, lakini wameambulia shirikisho miaka 2 wanaburuza mkia. Lakini baada ya kufanya vizuri kwenda finali wanaanza kupiga kelele kututukana. Kufika robo finali tuitasema mwaka robo. Sawa, hizo zote dharau kuto kutuheshimu sisi, tuleta zamana, tuleta heshima kwenye mpira huu.
Nandi, zipo taarifa kwamba mnamtaka Pacome Zouzoua. Hata msemaji wenu amesema wanaangalia mkataba wake umekaaje, wasipokaa vizuri mnapita nayo.
Taarifa zilizopo, engineer, nimekaa na management yangu ya viongozi wa klabu ya Simba kwa sababu mimi binafsi sasa kaniona hapa, mimi ni mwanachama na kiongozi tawini kwangu. Sawa, eh? Kwa mamlaka ambayo nilikuwa nayo sikusaidi kuongea kwenye media ili niongee na Watanzania watambue kokote walipo. Taarifa zilizopo, management yao yote tushainunua. Na kile kiwanda cha Jibusti kile na maji kule Kigamboni, kile kiwanda tayari tushakimiliki, tushakibinafsisha kiko kwetu. Kile kiwanda kuanzia kesho Mohamed Dewji ataendelea kukimiliki. Kile chote kitakuwa chetu kwa sababu Halibu ni Simba. Halibu ni mwanachama kama mimi, ana kadi kama mimi kasoro majina tu. Sawa? Kwa hiyo kule wameanza kuwabadilisha, wameanza kuwapa rangi nyeupe. Hawa nyeupe hawana. Watu wanasema nyekundu hawatumii, nyeupe walikuwa nayo. So wanatumia saizi. Kwa hiyo kuna kuelekea na nyekundu itatumika kuanzia mwakani. Hicho unachokiona hapa na mwakani kuanzia nyekundu watatumia. Kwa hiyo unaponiambia Pacome, management yao tu tunaiajiri. Ili nikupe taarifa hiyo ya ndani ulitaka niitoe na naitoa. Nakupa kodi hiyo. Kuanzia engineer atakuwa mlinzi wa mageti. Sawa? Kule Bunju. Kutaka kuingia Bunju lazima umkute engineer getini ndio akuruhusu uingie kwenda kufanya mazoezi. Kwa hizo taarifa nakupa. ALLY Kamwe atakuwa mfanya usafi pale Msimbazi. Pale Msimbazi atakuwa mfanya usafi kwenye hizi frame na kule ndani ofisini, kwa sababu ofisi za Simba ziko juu gorofani. Kwa hiyo atafanya usafi kwenye ofisi na atafanya usafi hapa nje hapa wanakouza jezi hapa madukani. Kazi yote atafanya nani? ALLY Kamwe. Kwa hiyo taarifa nimekupa. Sawa, eh? Hiyo taarifa nimekupa. Pacome kama Pacome, sio yeye tu. Kuna wachezaji wengi kutoka bara la Afrika, sio huyu alikuwa hapo. Wote wanataka kuja Simba. Pacome sasa hivi tumemuona anavuta shisha na Aziz Ki. Saizi wanakula hivyo vitu. Sawa, eh? Msimbazi hamna. Chama wanamdhalilisha, tuliwaambia Chama kaenda kumaliza mpira. Chama yule pale yuko kwenye kibanda analala kama hivi. Wewe Chama toka yuko Simba shehe kumuona analala kwenye benchi. Mchezaji katoka kufanya warm up, damu imechamka, anaanzaje kulala pale kwenye kibanda? Manake wanaonekana wachezaji wao wanakesha, hawalali.
Chama kule sasa hivi anadungwa sindano, wakati yuko Simba alikuwa adungwi sindano, na maana yake kule alikoenda carbon dioxide inawasili, kemikali zimekuwa nyingi, kwa hiyo lazima kila siku achomwe sindano ndo afya iwe bora. Sasa hayo maisha hayo, Chama anajuta. Kashindwa kukaa kwenye oxygen, anaenda kwenye carbon dioxide. Yaani hewa tunapopumua sisi Msimbazi yule ndo anaelekea Jangwani.
Eh?
Kwani ulikuwa hujui? Hewa tunapumua sisi pale mjini pale Msimbazi ndio wanaovuta wana Jangwani. Carbon dioxide ni hewa ambayo tunapumua sisi wanadamu. Hewa ile inatakiwa ivute mimea, lakini leo anavuta binadamu mwenzake, ulize atakuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo ndio hicho kinachofanya saizi wanaona zile sindano, wasiwafikirie vibaya. Zile sindano manake ni hewa ya carbon dioxide inawaasili, na ndio maana wanachomwa sindano kabla ya kuingia uwanjani.
Bwana Diarra sasa hivi watu wanamtungua, watu wamemfanya kama mwembe wa uani.
Hiyo beki yao wenyewe wamesema siku ile kama panzia tukifanya hivi unamuona mtu aliyopita nje.
Eh?
Wenyewe sio mimi. Oh, mimi nanukuu maneno yao sababu mimi nafuatilia, wakifungwa tu naingia mtandaoni nafikiriza mbwembwe zao. Wenyewe wamesema sasa hivi hatuna beki tunapanzia, unafanya hivi tu. Ukipenua tu mtu anakuchungulia unamuona yule anakimbia. Kwa maana yake sasa hivi beki hawana, wana uchochoro. Sasa Diarra atakuwa kipa. Diarra alikuwa analinda na Baka, analindwa na Jobu. Sawa, beki mfupi kuliko uwanja.
Eh? Nani?
Si Jobu? Beki mfupi kuliko uwanja. Lakini mwisho wa siku ile beki hayupo Diarra sasa hivi tena umuone. Diarra maana yake ana mbwembwe wa kushusha bukta yake anavaliaga chini huko. Si unajua mlegezo ule? Sasa hivi nafikiri anavaa tena mlegezo. Avaa mlegezo Diarra. Aliwafanyia Tabora pale. Kashika goti kama hivi wakati penalti ya mchongo Mwinchui anawapa ile. Akasema lile goli ili akashangilia kwenye kamera. Sasa nataka kwenye kamera yule. Ili akafanya namna hii. Basi ile anapiga goti tu. Mwamba alivodaka yule golikipa tu. Akairusha fast. Na muona kainuka na rudi golini tu kabla hajafika kwenye mstari kamba. Pale pale tukashika kiuno. Ambia hiyo hao ndo Wanyamwezi. Mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Kwa hiyo Diarra sasa hivi anabeba mizigo zaidi ya mizigo.
Kwa hiyo Diarra kama Mnyamwezi.
Kama Mnyamwezi sasa hivi anabeba mizigo sio size yake, anaomba kuondoka. Timu ile ninavyokuambia mpaka dirisha dogo ile. Ile timu wataondoka watu wote. Watabaki kina engineer na kina mzee mpira wanaowaamini ndio waingize uwanjani wamalizie ligi. Wasi mpira wanachezea uchawi. Kina mzee mpira wanaoaminisha kuruka mageti ndio watakamalizia hii ligi. Kwa sababu mpaka sasa hivi taarifa zilizopo tayari wanapigana ngumi wenyewe kwa wenyewe huko kwenye vikao.
Na wapi?
Kuna Bana, kodi zao ziko hapa. Sawa? Kodi zao ziko hapa. Wenyewe kwa wenyewe wanapigana kule. Kikao kimeamua juzi kwamba Gamondi out. Alipo hela yake aondoke. Kuna wengine wanasema unayo hela ya kumlipa. Kaongeza mkataba juzi. Hela ya kumlipa Gamondi unayo? Mwingine anasema mimi ninayo. Mwingine anasema hela si hatuna. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe ngumi zinapigwa huko. Kwa hiyo Gamondi saizi mguu nje, mguu ndani. Wanavutana. Huyo kocha anataka kumleta, mnayo hela kumlipa? Maana kuna kosa nasikia anataka kutoka Algeria. Kule walikoenda kule kucheza kurudi na zile ile mikufu. Ndio kocha anataka kumtoa kule. Sio anataka kumleta Benchika. Na sisi anataka kumleta Benchika.
Benchika huyo?
Benchika si Chuck Norris. Benchika si Chuck Norris. Na wao si ngumi ndio jadi yao. Gamondi sikampiga mtu kamzimisha kule Zanzibar. Half time kampiga mtu kamzimisha pale. Wakati wanarudi vyumbani. Sasa wanataka aje Chuck Norris, Gamondi na kwa tisa, umlete kocha mwingine mpiganaji. Sasa mleteni huyo. Lakini tunawahakikishia mtapigwa mpaka mkome. Hapo mlikokuja hapo. Hapo mlikokuja. Hapo mmekuja ghetto. Najua nyimbo ya Hussein Machozi watu wanaijua eh. Demu kafia ghetto. Wanaijua ile ya Hussein Machozi. Sasa hii nyimbo tuliokuwa nayo sisi over ya Hussein Machozi. Mimi naamini kama watakubaliwa kucheza pale na kama mnyama atakubali kubaki pale. Wao wamesema kule tumewaloga. Sasa kama kule tumekuloga pale umefuata nini? Sisi sio mchawi. Maana mchawi unaambia mpe mwanao akulelee. Sisi sio wachawi. Sema katili. Kuna mchawi alafu kuna katili, sema katili. Kwa hiyo pale walikokuja watakachokutana nacho pale geto, Mwenyezi Mungu ndio atajua, sio sisi. Mwenyezi Mungu ndio atakayejua. Sisi tutadili nao na tunamalizana nao, lakini bado kuna mtu wangu mmoja ambaye mimi ni wajina wangu. Sasa hivi anataka kututoa kwenye daraja tuliokuwa nalo. Unajua mwizi wetu tulimtafuta muda mrefu, sasa tumemkamata. Sasa anataka kututoa. Huyu mzungu mweupe wa kukopi huyu. Nadhani unamjua wajina wangu. Haji Sunday Manara. Mimi naitwa Haji Salum Mnandi. Hii Nandi Jeyala ni jina la ukoo. Mimi ni Mnandi kijana, lakini jina langu kamili ni Haji. Na yule ni Haji. Namwambia wajina wangu, chonde chonde tunakuomba. Ulikuwa msemaji wetu, umeisemea Simba zaidi ya miaka 10, tunakuomba. Muda na wewe sisi hatuna. Ushatuzalilisha sana baada ya kuondoka Simba, wamesema wanakulipa 700,000. Hiyo ndo kanuni ya mwanamke, akiachwa anaanza kutoa tofauti za mume wake. Lakini mwanaume akimwacha mke wake hawezi kuambia majirani kwamba mke wangu alikuwa na shida gani. Hiyo ndio hekima tuliopewa wanaume. Sawa eh? Lakini yeye akatangaza Simba kwa analipa 700,000. Hainitoshi katika maisha. Naenda kutafuta hela. Sasa ushaenda kwenye kutafuta hela. Sasa hizi sasa tumemkamata mtu wetu, unajipendekeza, oh mara engineer Messi ongee naye vizuri, ALLY Kamwe sina maelewano nayo, sijui GSM, hayo maneno si yanatuhusu. Hizo sio shida zetu. Sisi shida yetu Bwaga Bwaga FC kaingia kwenye 18 zetu kapasuka, na sisi tunaongoza ligi, tupo kwenye gorofa letu kule juu. Kafeka Feka Garden tumerudi wenyewe tumekaa. Hiyo ndio tunachokujua sisi. Habari ya kuzungumza matatizo yako ya kifamilia na kuihusisha sisi na kuomba tusamee. Sawa, hatuna shida na wewe. Wewe tunajua umetumwa na hao watu wako ili kufifiza ili jambo letu linaloendelea. Sasa hizi tukiamka asubuhi nyimbo yetu ya kutuburudisha Harmonize. Sawa, kiburudisho chetu asali. Wenye vidonda vya tumbo wote sasa hivi wanapona kwa kupitia asali mbichi kutoka Tabora. Sasa tunaomba utuache. Hatukuhitaji kuendelea kutufuata kwenye mipango yetu. Kama una huko hulipwi, huna hela, sawa, kazi zipo. Njoo masokoni, kazi za kubeba mizigo, matenga ya ndizi, nyanya, embe, sokoni zipo. Masoko yote Dar es Salaam. Nenda Kariakoo unapata kazi. Nenda Tandika kazi unapata. Nenda Studio Temeke hapa kazi unapata. Sawa? Nenda Kimara kule unapata kazi. Ubungo pale kazi, masoko kote yapo huko. Kwa hiyo hatutaki kutufatafata kwenye mipango yetu. Najua wewe umetumwa. Sasa huko kutumwa kwako uje vizuri. Tutadili na wewe vile vile. Tunakuomba utuache na Simba yetu. Tuna jambo maalum msimu huu. Ubaya ubwela utakao umfikie kila mtu. Awe mtoto, awe mkubwa, awe mzee, awe kijana, huu ubaya ubwela utamfikia. Tunaomba utuache tumalize shughuli yetu.
Bwana, shukrani.
Asante na watakia majukumu mema.